Leo Tulia Trust Team tumefika katika shule ya sekondari ya Buriaga kuja kuona mradi wetu unaendeleaje. Kuna bweni ambalo linajengwa chini ya Tulia Trust. Kwa hiyo tumeamua kupita leo kuja kuona mradi wetu unaendeleaje. Tunashukuru tumekutana na mwalimu mkuu na walimu wengine wa shuleni hapa, wametupokea vizuri. Lakini pia tumeona mradi ulipofikia sio pabaya, kwa maana naona hatua kubwa imefanyika. Sehemu iliyobaki ni marekebisho ya kawaida au mwendelezo wa ile kazi ambayo inaelekea kuisha. Nasi tumefurahi, lakini tunaahidi kwamba bado tuko pamoja na wao hata mradi ukiisha. Tutaendelea kuwa pamoja na wao kwa sababu ndio shule ambayo tuko nayo karibu sana kwa hapa kwetu ofisini na Tukuyu, lakini ndo majirani zetu ambao wanatusaidia pia wakati mwingine hata kupokea wageni wetu tunapokuwa na lile tamasha la ngoma ambao inaitwa Tulia Tradition Dances Festival, linafanyika kila mwaka mwezi wa 9 au wa 10. Mwaka jana wamesaidia kutulazia wageni wengi sana hapa shuleni, na mkuu aliona kwa ajili ya ujirani na kazi ambayo tunazifanya hakutaka kuona kama kuna chaji yoyote. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na sisi tunaahidi kuwa pamoja na wao katika shughuli zote zinazoendelea hapa shuleni na kuendelea kuwatembelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumefurahi sana kufika eneo hili.
Kipekee nishukuru sana ujio wenu Tulia Trust. Kwa kifupi tumefarijika sana kuwepo kwenu, na tukizingatia tangia mlipotutembelea kwa mara ya kwanza na hatimaye kutuahidi huu mradi, tumeendelea kufaidika nao sana. Hata kwa hatua hii iliyofikia tu bado huwa tunajitahidi kutembelea na kutumia pale inapowezekana. Kwa mfano kuna sanaa za ndani, kipindi kama cha mvua hiki basi huwa inatusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru sana Tulia Trust, na tunaamini muda si mrefu maeneo yale yaliyobakia yatakamilika, hatimaye tuweze kutumia kwa malengo yale yaliyokusudiwa. Zaidi tunawatakia kila laheri hata itakapofikia hicho kipindi cha Tulia Trust Dance Festivals, basi waje walitumie pia, kwa sababu ni sehemu ya ujirani mwema huo. Baada ya hayo tuwatakie kila laheri, karibu sana. Jina naitwa Mwalimu Faraji Mwakipuba.